Hatukufaulu, bado mgonjwa ana maumivu, atakuja tutampatia kama kiasi ya one week.
Ana kijiwe na Oh.
Either one week tunamwambia duration, ama akizidiwa na pain despite ile medication tumempatia, amezidiwa na pain, basi tunamwambia lazima arudi.
Arudi.
Lakini kama pain yako si mbaya sana, uweza ku at least one week, tunampatia about one week. So akirudi sasa ikiwa bado ana pain ama amerudi earlier than one week bado ana pain, then tunamwambia sasa we go to the next step.
Step sasa.
Sasa ndio kuna sasa vifaa fulani ambao tunafanya kwa ambapo tunavyo hata kwenye hospitali zetu hapa Mombasa, ambapo huwa tuna kitu tunaita laser lithotripsy. So tunatumia hiyo energy inaitwa laser ku break hiyo stone bila ya kupasuliwa. Sasa kuna njia nyingi sana, lakini ile njia ambayo tunaweza kusema iko very very common katika setup yetu ni ile njia ya kwamba unaenda na kamera, mtu anakuwa under anesthesia, general anesthesia, so husikii kitu chochote. Unaenda na kamera na hupasuliwi mahali kokote through ile urinary tract yako mpaka unafika kwenye lile jiwe ambapo sasa kuna kamera ambayo inakuguide na kisha alafu pia ina transmit kwenye screen ambapo sasa pia mpaka waliona ile njia yako unavyokwenda, waiona mpaka fika mpaka kwenye ile stone unavyoiona.
Tract. Jiwe. Utakuwa unaona.
Kisha sasa through that instrument kuna kitu tunaita working channel, tunaweka hiyo laser fiber ambayo iko connected to the laser machine. Kisha alafu sasa ukiligusa lile jiwe, ukiactivate ile laser, linavunjika into small pieces.
Pieces.
Yes. So basically una downsize ile stone, zile fragments sasa ziweze kuwa less than 1 millimeter, sasa ziweze kupita, ziweze kushuka, lakini hatuzote zishuke zenyewe, twatoa tu ile laser.
Itaweza kushuka pia.
Once zile fragments zishakuwa ndogo, twatoa ile laser fiber, twachukua kitu tunaita basket, ni kama namna ya net vile, ikifika pale inafunguka, zile fragments zina nino zinatoka.
Inatoa.
So hiyo si hatubahatishi hiyo, tunasema 100% kwa ile jiwe tu imemalizana nalo na mgonjwa next day anaenda zake nyumbani, next day huenda zake nyumbani, maana ni 24 to 48 hours anakaa hospitali.
Itatoka, naam. Anapata nafuu. Inshallah.
Sasa na pia anapata kuendelea na shughuli zake mapema, akienda zake nyumbani basi. So basically hizo ndizo advantages zake za hiyo ya hiyo treatment.